Mkuu wa Mkoa wa Katavi, Juma Zuberi Homera, amewataka wafugaji mkoani humo kuzingatia sheria na taratibu za ufugaji zilizowekwa ikiwemo kutovamia maeneo ya hifadhi za misitu. Homera ameyasema hayo katika kikao kilichokutanisha wadau na wafugaji mkoani humo, ambapo amewataka wafugaji kufanya shughuli zao za ufugaji katika maeneo yao waliopewa na si kuingia kwenye hifadhi za misitu.
Msiingie kwenye hifadhi. Hifadhi zimehifadhiwa kwa maksudi kwa sababu ya kutunza uoto na maliasili zilizomo ndani. Sasa wako wenzetu wengine bado wanapeleka mifugo kwenye hifadhi. Ukikamatwa kule utachukuliwa hatua, mimi sitakutetea. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa hekari 24,000 kwa ajili ya wafugaji na wakulima.
Aidha, Homera amekitaka chama cha wafugaji mkoani humo kuendelea kuwahamasisha wafugaji kuchangia ili kufanikisha azma ya kuwa na kiwanda cha ngozi na maziwa.
Zaidi ya milioni 150 wafugaji nyie mmechangia kwa ajili ya ujenzi, kufanya feasibility study au pembuzi yakinifu kwa ajili ya kiwanda cha maziwa na ngozi. Sasa tuko kwenye mchakato sasa wa kutafuta mbia wa kuingia naye mkataba ili aweze kuingia awe kama mwekezaji, lakini wanahisa ni wale wote waliochangia kwenye ile hela walioitoa. Wao watakuwa na hisa kwenye kiwanda hicho.
Zidiel Mhando ni afisa mifugo mkoa wa Katavi ambaye hapa anasema changamoto kubwa iliyopo ni suala la wafugaji kuvamia maeneo ya hifadhi kutokana na wingi wa mifugo.
Moja ya suluhisho ambayo tumeendelea nao kulifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wafugaji juu ya kuzingatia taratibu za ufugaji na kuzingatia sheria za uhifadhi, ikizingatiwa kwamba mkoa wetu kwa sehemu kubwa ni maeneo ya hifadhi.
Kwa upande wake, meneja uhifadhi misitu TFS kanda ya Magharibi, Valentine Msusa, naye alikuwa na haya ya kuwaeleza wafugaji.
Makosa mnayoyafanya wafugaji ni kuingiza mifugo ndani ya hifadhi, kosa la kwanza; kuchungia mifugo ndani ya hifadhi, kosa la pili; kuharibu mimea ndani ya hifadhi, kosa la tatu. Lakini kosa lingine ni kukata miti, na kosa la mwisho kuishi ndani ya msitu bila kibali.
Wafugaji nao wakapata fursa ya kutoa kero zao mbele ya mkuu wa mkoa.
Uweze kutusaidia kwa hali ya juu sana, tuweze kupata maeneo ya malisho, maeneo ya Mishamo yapo maeneo makubwa sana, kwenda maeneo ya Mganza namba 8 kule kuna maeneo ya wazi hayana hata wanyama, for example sungura hawapo.
Mkoa wa Katavi una zaidi ya mifugo 1,200,000 wakiwemo mbuzi, kondoo na ng'ombe. Mtazamaji, taarifa hii pia unaweza kuipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Site TV TZ. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu Site TV TZ. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Elias Mlugala, mimi ni Zainabu Mtima.